Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Na sisi kama maafisa utumishi, maafisa sheria, wakurugenzi wa sheria, wakuu wa vitengo vya sheria, wakuu wa vitengo vya utumishi, kama ni wadau wakubwa wa kudili na matatizo ya watumishi.
Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa serikali,
Kwa lazima tuthamini kwanza, lazima tuwathamini hawa tunaowahudumia, tuwaheshimu, tutambue changamoto ambazo wanazo na tuwasaidie katika kutatua. Yaani kama tunashindwa kutambua changamoto walizonazo na kuwasaidia katika kutatua changamoto, tunasababisha kuwa na malalamiko mengi sana
kiongozo imara mafanikio yetu.
na tunaua morale za watumishi.
Hongera Mheshimiwa Rais
Kwa sababu usipo address issue kwa huyu, natoa mfano labda mwalimu mkuu amekuja ana problem,
chachu ya mabadiliko, utendaji na ufanisi katika utumishi wa umma nchini Tanzania.
uweza kumsikiliza kutatua tatizo lake, na yeye akienda kule akikuta walimu wengine naye anafanya hivyo hivyo, zile stress ulizomwachia wewe zinakwenda kwa watu wengine pia.
Hongera Mheshimiwa Waziri ni dhamana ya utumishi utawala bora,
Na mara nyingi ukitaka kutatua matatizo ya watumishi hao walio chini yetu, jiweke wewe kwenye position yake.
utendaji mzuri.
Ukishajiweka kwenye position yake, utapata huruma ya kumsaidia.
Hongera Katibu wa utumishi naibu katibu mkuu wa utumishi,
Yaani utakuwa na human face katika kutatua tatizo lake. Utakuwa the technical person. Sababu kuna technical part.
wenu ni chachu ya maendeleo katika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini.
Technical part maana sheria inasema hivi na nini na nini na nini na nini. Lakini sheria au kanuni inaweza ikatoa, yani ukawa rigid au ikawa flexible katika tafsiri yako.
Ya Rais, hapa kazi tu. Muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Lakini ukimsikiliza with human face, mara nyingi utakuwa flexible na utasaidia watumishi wengine kuwa na morale katika kufanya kazi. Tunalo jukumu kubwa sana katika kuimarisha uadilifu katika utumishi wa umma. Sisi ndio wasimamizi wa nidhamu katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hivyo swala la kujenga uadilifu katika taasisi zetu liko squarely katika mikono yetu.
Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa serikali,
Kwa hivyo kama uadilifu hauko kwenye taasisi, target namba moja ni afisa sheria, afisa utumishi.
kiongozo imara
Hao ndo wanaweza wakafanya taasisi iwe na uadilifu mkubwa au isiwe na uadilifu kabisa katika kusimamia shughuli zao.
Mheshimiwa Rais,
Kwa hivyo ni sisi katika kusimamia ile misingi ambayo Rais ameisisitiza ya kuwa waadilifu katika kazi, ni muhimu tukafanya kazi zetu kwa makini, tukizingatia sheria, kanuni na taratibu katika kufanya kazi zetu.
chachu ya mabadiliko, utendaji na ufanisi katika utumishi wa umma nchini Tanzania. Hongera Mheshimiwa Waziri kwenye dhamana ya utumishi na utawala bora,
Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais amesisitiza pia mara nyingi ni swala la uwajibikaji. Sisi kama viongozi
utendaji mzuri. Hongera Katibu Mkuu
tunawajibika kwa serikali iliyoko
utumishi na naibu katibu mkuu wa utumishi,
madarakani, kutii kwa serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo tunawajibika kutii miongozo, sheria, taratibu na maelekezo yanayotolewa na serikali iliyoko madarakani.
ufanisi wenu chachu ya maendeleo, hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini.
Lakini uwajibikaji wa pili ni uwajibikaji kwa watumishi wenzetu tunaowahudumia.
Endana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.
Lazima tuwajibike kuwahudumia ipasavyo.
Tanzania. Muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.
Uwajibikaji kwa wananchi ni jambo muhimu kwa sababu pia linajenga taswira nzuri ya utumishi wa umma katika jamii, na wananchi wakielewa utumishi wa umma ulivyo, basi wataunga mkono serikali iko madarakani.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.